Amri analetewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume naye anatuamrisha sisi. Jambo la kufunga si jambo la khiari, ni ibada ambayo inaungana na nguzo tano za Uislamu. Tena ni ibada nyeti. Kwa sababu gani ni ibada nyeti? Unaweza ukasema umefunga, alafu ukawa na mambo yako unafanya, unakula nyumbani kwako, unatoka, unakuja kuswali, kwa sababu ni ibada ya siri, hakuna anayetawalia ila Allah subhanahu wa ta'ala. Tofauti na ibada nyingine kama vile zaka. Zaka lazima apatikane mtu aifuate zaka yako hapo ulipo, kama ni mtoaji zaka. Ni ibada ya dhahiri, anatuma kadhi kwa wenye na uwezo wa kutoa zaka na viwango vimefikia, inachukuliwa zaka. Ni ibada ya dhahiri, kila mmoja anajua kwamba fulani ametoa zaka ya mali yake. Hivyo hivyo swala, kama tulivyoswali sasa hivi, kila mmoja ameswali, amejionyesha kwa Mwenyezi Mungu, ameonekana kwa Mwenyezi Mungu na watu tumeona. Ni ibada ambayo kila mmoja kaishuhudia. Basi hata kama unakosea, lakini umeswali. Hivyo hivyo hija nayo pia ni ibada ya dhahir. Ukienda hija ukirudi utaitwa haji, ukitaka usipotaka hapana neno, lakini ni ibada inaonekana. Na ukishahadia pia, ukishahadia kila mmoja anajua kwamba huyu ameingia katika Uislamu, kama tunavyowasilimisha baadhi ya wenzetu wageni. Lakini ibada ya saumu ni ibada anayeitawalia Mwenyezi Mungu. Sisi sote tunadai kwamba tumefunga, Mwenyezi Mungu azikubali saumu zetu, lakini kila mmoja anajua amefungaje yeye mwenyewe. Na nina imani katika sisi hakuna anayefanya ghishi kwa ibada hii kwa umri tulionao. Sasa ukisema umefunga alafu ukienda kinyume, itakuwa umeharibu muda wako, umepoteza taimu yako kwa kufanya jambo halitokusaidia. Kwa hiyo tuwe makini tunapofunga. Kuna baadhi ya vipengele tutakuja kuvieleza. Mfungaji awe anatakiwa awefanye nini, aache nini, akose nini. Lakini la kwanza tu katika kwa kufunga, na lazima izingatiwe nia. Ni lazima izingatiwe nia. Nia yenyewe inaingia usiku, yaani baada ya kufuturu tu, kitakachofuatia ili usisahau ni nia. Nia ikikosekana, basi swaumu nayo itakuwa imepata matatizo. Kuna wanaosema unaweza ukanuia siku moja kwa mwezi mzima, kwa maana nuia kufunga mwezi wa Ramadhani ikawa imetosha. Lakini ni vyema, ni vizuri ukanuia kila baada ya siku moja, kwa maana nuia kufunga Ramadhani kesho Mungu akipenda. Na hiyo nia si lazima kutamkwa kwa maneno, inapitishwa ndani ya moyo wako. Ukifanya hivyo, moja katika masharti ya kufunga umelimaliza, umelitekeleza. Andia, kunuia. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi mlioamini, mmelazimishwa kufunga au mmewajibishwa kufunga au mmefaradhishiwa funga kama walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu, ili mpate kufikia ucha Mungu. Kumbe hii ibada ya kufunga inatupelekea kuwa wacha Mungu. Kwa sababu gani? Ukiacha ahali zako, ukiacha chakula chako, ukiacha kusema maneno mabaya, Ukaacha kusengenya, ukaacha kuiba kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wewe ni mfungaji kweli. Wangapi wanafunga lakini hawakufunga? Wakifuata masharti ya kufunga wamefunga kweli, lakini kama mfungaji wewe ni muongo, mfungaji wewe unaghishi, mfungaji wewe unakula rushwa, mfungaji wewe unasema uongo, saumu yako itakuwa sio. Hivyo ndivyo walivyokuwa wenzetu wakifunga. Tukifunga tutakuwa ni wacha Mungu, na waliokuwa kabla yetu pia walielekewa jambo hili la kufunga na walipata ucha Mungu kweli kweli. Hivyo basi nia ya kufunga maarufu tunafungishwa, tunanuizwa kila siku baada ya sala ya Isha, nawaitu sauma ghadin an adai fardh Ramadan hadhihi sana imana wa ihtisaba lillahi ta'ala. Maneno hayo ndiyo nia. Kama huyajui utasema Kiswahili, nanuia kufunga mwezi wa Ramadhani kesho, nanuia kufunga kesho. Maneno mafupi tu. Ukishafanya maneno hayo utaungana na wale ambao walikuwa wanafunga kabla ya sisi. Tutatofautiana na wao katika funga yetu. Kuna wenzetu walikuwa wakifunga wiki, wengine walikuwa wanafunga siku 40, wengine walikuwa wanafunga siku. Lakini sisi kwa sharafu ya umma huu tukapewa mwezi huu ambao jana tu nilisema hapa kwamba siku ile ya jana ya mwisho wa Shaabani, kama mtu alibahatika kufanya jambo la kheri, tukiacha swala, basi atakuwa amepatia sana. Kwa sababu gani? Matendo yako ya mwaka mzima jana yamepelekwa kwa Mwenyezi Mungu, unaanza upya leo kuipata Ramadhani mwaka huu mpya. Kwa hiyo basi tuwe makini, tujiepushe na mambo ya upuuzi. Ukiwa na sadaka toa sana, ukiwa huna muombe Mwenyezi Mungu. Usilazimishe kufutari vyakula vingi ambavyo vitakuwa vinakuachia madeni baada ya kufunga. Kufunga ni kutiania na kufuturu ni chochote. Ukipata tende, ukipata muhogo, chochote kinacholiwa ni iftari. Maana wengine atakusanya kila kitu. Sawa, hatukatai kama una uwezo, lakini usijitie madeni kwa ajili ya kutaka kufuturu vyakula vingi. Hapana. Wakati mwingine utaleta israfu, unakusanya vitu chungu nzima mpaka jua likizama, basi ukigusa kidogo tu umeshindwa. Kwa hiyo pia tuwe makini kwenye na kutafuta hizo futari zetu, tusilazimishe sana kwamba lazima upate futari 5 wala 6 wala 7. Ukifutari futari 10 na mwenzako akifuturu magimbi na uji, saumu zenu ni sawa sawa. Ukifutari futari 5 mwenzako akapata 2 tu, tambi na maharage na chai ya rangi, futari zenu thawabu zenu ni sawa sawa. Kwa hiyo usijitie uzito wakati dini hii haitaki uzito. Futari kile ambacho Mwenyezi Mungu amekupangia au umejipangia wewe mwenyewe kukipata na huna walazima. Kama tulivyosema, kuna masala ya kufuturu na masala ya kula daku pia ni hivyo hivyo. Ndugu zangu katika imani, tumesema insha Allah tunafungua muhadhara wetu kwa kuelezea saumu, na tumesema saumu maana yake ni nini? Kule kufunga kwani maana yake ni nini? Wenyewe watu wa lugha ya Kiarabu wanasema huwa al-imsaku, kufunga ni kujizuia wakati mwingine au ni kunyamaza. Kwa mfano hapo mlipo nyinyi mmefunga kisheria na kilugha. Mmefunga kisheria ndani ya Ramadhani mnayo saumu, Lakini mmefunga kilugha, nyote mmenyamaza, mnanisikiliza mimi. Mimi kilugha sijafunga kwa sababu nasema mnanisikiliza. Al-imsaku ni kusikiliza au ni kunyamaza, lakini kisheria ni kujizuia au ni kunyamaza, kuyanyamazia yote ambayo Mwenyezi Mungu amesema yasifanywe ndani ya mwezi wa Ramadhani. Al-imsaku anil muftirat fi jami'i nahar, lugha nyepesi ni kujizuia, ni kuacha kula, ni kunyamaza, kuvinyamazia vile vyote vinavyofunguza mchana mzima wa Ramadhani. Yaani ikishaingia wakati wa Ramadhani tu kuanzia saa 10:30, basi kuna vitu hivyo hutakiwi kuvifanya, likiwemo tendo la ndoa wewe na mkeo halifai, kusengenya hakufai, kula hakufai, kula riba hakufai, kutumia ghishi katika biashara hakufai. Chochote ambacho hakiruhusiwi ukikifanya mchana wa Ramadhani, itakuwa wewe hukufunga, umeidhulumu nafsi yako. Kwenye na saa 5:30 nipo nyumbani, ndugu yangu mmoja ananipigia simu, bwana Shekhe vipi? Na kwani kuna nini? Asema nimejisahau, nimetafuna biskuti sasa hivi. Watoto wakanambia baba baba. Naambia ukafanyaje? Asema nikatema muda ule ule. Naambia saumu yako inaendelea. Lakini shekhe nimetafuna. Naambia ndio, ulivyotafuna ulikusudia? Sikukusudia. Kwa hiyo ukitafuna kama ukusudia, bali hata ukinywa kama ukukusudia, umesahau, saumu yako inaendelea. Hata kama umekula nusu chakula, muda wa kudumu umesahau, saumu yako iko pale pale. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakayesahau akala hata mpaka akashiba, amelishwa ni Mwenyezi Mungu. Hujui Mwenyezi Mungu ana siri kubwa. Yawezekana siku ile njaa yake ilikuwa ingekuua labda. Sasa Mungu ndiye aliyekulisha na ndiye aliyekunywesha, endelea na saumu yako. Kwa hiyo masala ya kusahau yamethibitishwa katika hadithi au katika sheria kwamba umesamehewa umati wangu masala ya kukosea au kusahau au kulazimishwa. Umesahau ukala au ukanywa, Allah, nimesahau, unatema unasukutua muda ule ule, unaendelea na saumu. Amekuja mtu au katika safari yako mtu amekulazimisha, hajui dini, akwambia bwana lazima ule, bwana mimi nimefunga, ambapo usipokula mimi nakutoa roho, kula kula tena, shiba yamekwisha. Unakula unamaliza, muda wa kudumu umelazimishwa au umekosea au umesahau, saumu yako iko pale pale. Rufi'at ummati alkhata wan-nisyan wa mastukrihu alayhi, umati wangu unasamehewa madhambi ya kulazimishwa na ya kukosea na kusahau. Kwa hiyo nimemwambia aendelee na mwingine yoyote akighafilika, akisahau na ale, kwani amelishwa ni Mwenyezi Mungu na amenyweshwa ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kufunga, uepukane na kula kwa makusudi, uepukane na kuangalia haramu kwa makusudi, maana hizo haramu pia unaweza kuangalia kwa makusudi. Kuna kuangalia kwa makusudi itakuwa umepata dhambi, lakini kuangalia kwa bahati mbaya kupo, na ndiyo maana dini hii ni nyepesi. Kwa hiyo tukiwa ndani ya kufunga tuepukane na masala hayo, ndugu zangu, kusema uongo, kubwabwaja hovyo, kushinda katika vijiwe hivyo vya keram, karata, dhumna, vijiwe ambavyo hatoji Mungu. Hiki ni kipindi cha mwezi wa Qur'an, na kama ni kipindi cha mwezi wa Qur'ani, kama uwezi chukua simu yako, fungua Uisikilize Qur'an, lakini iliyo bora ni kuisoma Qur'ani wewe mwenyewe, kwa sababu ni shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao imeteremshwa Qur'an. Kwa hiyo ukijihusisha na kitu chengine, kama huna kazi ya kufanya, soma Qur'an. Huwezi kusoma Qur'ani, tafuta simu yako, weka mahala pa Qur'ani, isikilize Qur'ani. Na itakuwa wewe huna shughuli gani mpaka uwe huna kazi yote ya kufanya? Hali zenyewe ndio hizi, vitu vimepanda kila engo, alafu wewe huna kazi ya kufanya ukacheze bao vipi? Ni lazima tufanye hivyo. Na ukisoma Qur'ani ndani ya Ramadhani unajikusanyia thawabu tena thawabu, ima kwa kusoma wewe mwenyewe au kwa kusomewa ni simu yako, au kama kuna una uwezo wako mwambie mwalimu, nisomee Qur'ani kila asubuhi nyumbani kwangu, njoo saa 2:30, saa 3 watoto washakwenda shule, nyumbani hakuna mtu, kaa hapo ukumbini nisomee juzuu 3 kila siku. Hilo limethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ima unaweza ukasoma Qur'ani wewe mwenyewe, kama uwezi unamuita mtu anakusomea, au unaweza pia kwa kuongeza unaosoma wewe mwenyewe na mtu unamuita. Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu siku moja aliambiwa ni Mtume, ya Abdullah iqra alayya alquran. Abdullah ni sahaba, anaambiwa ni Mtume, nisomee Qur'an. Angalia sasa, yeye Mtume ndiyo ameteremshiwa Qur'an, ndiyo mwalimu wa Qur'an, bali yeye akitembea duniani inayotembea ni Qur'an. Anamwambia sahaba, nisomee Qur'an. Sahaba anamwambia, ya Rasulullah, aqra'u alayka wa alayka unzila, nikusomee Qur'ani na wewe mwenyewe ndio uliyeteremshwa Qur'ani? Akamwambia, uhibbu an asma'ahu lighairi, napenda kusomewa Qur'ani ni mtu mwingine. Kwa hiyo ukisoma Qur'ani wewe mwenyewe, ukisomewa ni mtu mwingine, bado hujafanya makosa na ni thawabu mara mbili. Walio na uwezo wafanye hivyo, wasiokuwa na uwezo wafanye hivyo. Na Mwenyezi Mungu atujalie tuianze Ramadhani kwa wema na tuimalize vizuri. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.